The reason why you need the authority to bring change in your life. Power is ability to bring change. So when it comes, it will transform your life. Hautaitwa jina ile ulikuwa unaitwa. Hautadharauliwa jinsi ambavyo unadharauliwa. Hautateswa jinsi ambavyo watu wanakutesa na wanakudanganya. Watakuwa wanakuona mtu tofauti. Watakuwa wanakupatia heshima ambayo inafaa. Ni kwa sababu gani hiyo itafanyika? Maana kuna kitu kimeingia ndani yako yenye sio ya kawaida. Ndiyo maana sasa vitu zitaanza kubadilika. Hata kuongea kwako kitabadilika. Hata kutembea kwako kitabadilika. Hata na mavazi itabadilika. Because God has done something in your life. And I pray for you today. May the Lord do it in the name of Jesus. May the Lord do it in the name of Jesus. If there is anything that is stopping God to give you the authority, leo hii natangaza iondolewe kwa jina la Yesu. Kama kuna kikwazo kwa anga yako, kama kuna maneno imeongelewa kwa anga ambayo inazuilia Bwana asiachilie uwezo ndani yako, leo hii natangaza iondolewe in the mighty name of Jesus. Every blockage, every hindrance that is stopping God to give you authority, na declare tonight, wacha iondolewe in the name of Jesus. Na ikiachiliwa ndani yako, maisha yako isibaki jinsi ambavyo ilivyo. Wacha kuonekane na mabadiliko.